Na hapa studioni kwenye mjadala huu tumemwalika Abdul Karim Atik, mchambuzi wa masuala ya siasa na historia, kuweza kulimulika tukio hili, lakini tutakuwa na mchambuzi mwingine kutoka visiwani Zanzibar kumulika tathmini hii ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Huyu ni Mwalimu Khalfan ambaye kwa hivi sasa yuko mkoani Mwanza, lakini hapa studioni yupo Abdul Karim Atik. Karibu sana Mzee Atik.
Asante, asante jamani, asanteni
Karibu sana.
Heri ya Muungano.
sana.
Heri ya Muungano.
Naona umefurahi.
Nimefurahi kweli kweli.
Wote mmefurahi, mnaufurahia muungano bila shaka.
Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
Naam.
Nilikuwa nadhani mitano mitano hivi. Kwa hiyo sikufurahia furahia sana. Unasikia tu bwana watu wana furaha furaha tu nini, Zanzibar imeungana na kulikuwa na hofu hofu kwamba Zanzibar labda ilitaka iungane na Kenya.
Ndio.
Basi kulikuwa na mambo mengi mengi lakini na hali ya usalama pia ilikuwa wakati ule pia ilikuwa, unakumbuka, ilikuwa matatizo tarehe 20 Januari ulikuwa na shida kidogo.
Hatari kweli kweli.
Askari wa jeshi la zamani lile la King African Rifle KR waliasi huko Lugalo, kwa hiyo ukawa na vurugu vurugu hapa, unaona bwana. Kwa hiyo na muungano tena ukaja kutoka kipindi kile kile, ulikuwa wakati wa changamoto kweli kweli, kwa sababu 65 tena kukawa na korofi na Uingereza hapa, kwa sababu Nyerere alikuwa anaona kwamba Waingereza wanawasaidia zaidi wazungu kule Northern Rhodesia ambayo sasa hivi ni Zimbabwe, Southern Rhodesia sasa hivi ambayo ni Zimbabwe.
Sasa ni Zimbabwe, ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na shida nyingi, na pia kulikuwa na changamoto nyingine. Ujerumani zamani ilikuwa mashariki na magharibi. Kwa hiyo mashariki ilikuwa ya kikomunisti na wao walitambua serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na wakaweka ofisi ndogo ya ubalozi kule na yani kansela, na huku Tanzania bara kulikuwa na balozi kabisa wa Ujerumani Magharibi, West German, na walikuwa wakitusaidia katika misaada mingi katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano hizi nyumba za National Housing, wao ndio walikuwa pia wanatusaidia kujenga. Kwa hiyo wale serikali ya Bonn ikasema kwamba kwa nini nyinyi mnaitambua Ujerumani Mashariki, tutakuwa hatuwezi kuwasaidia.
Ndio.
Nyerere alikasirika sana, alisema hamwezi kutupangia, akavunja ile misaada, basi misaada ikaondoka. JKT ndo akaendelea na mradi ule wa kujenga hizo JKT Suma, lakini kwa wakati huo sio Suma, ilikuwa JKT ya kawaida. Kwa hiyo akaendelea na hiyo miradi ya hizo nyumba za Mwananyamala hapo Magomeni wapi na.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kulikuwa na muungano wenyewe umekuja na changamoto nyingi, haukuwa wakati ule haukuwa yani jambo rahisi.
Mambo mengi kidogo.
Na Afrika ndio ilikuwa ishaingia katika hali ya, kulikuwa na hiyo dhana ya Afrika iwe moja baada ya kwamba tunapata uhuru tuungane, lakini sasa ikawa sasa wakoloni hawakutaka Afrika iungane kwa sababu ni shamba lao. Kwa hiyo ukawa na mapinduzi huko Kwame Nkrumah akapinduliwa 1966 nadhani. Kwa hiyo yani kulikuwa na hali ya wasiwasi.
Na mambo na ni katika mwaka huo huo ambao kulikuwa kuna mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tukio hili lenyewe ni tukio la kihistoria na historia yake unaizungumziaje? Ilikuwaje Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais Sheikh Abeid Amani Karume kuja pamoja na kuona kwamba sasa kuna haja ya kuunganisha nchi hizi mbili?
Ile dhana ya kutaka kuunganisha Tanganyika na Zanzibar ilikuwepo katika mawazo ya Nyerere kabla hata Zanzibar haijapata uhuru, kwa sababu hata wakati Tanganyika wakati ule wanaita, kulikuwa na huku Tanganyika African Association na kule kulikuwa na Zanzibar African Association. Kwa hiyo vilikuwa ni vyama ambavyo wa Afrika vinavyo wakati ule ndio vinaanza na vuguvugu la uhuru, kabla TANU haijaanzishwa wala Afro Shirazi haijaanzishwa.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na mahusiano ya karibu na hata mapinduzi yenyewe yasingefanyika, yasingewezekana kama isingekuwa ndugu zao wa bara wa Tanganyika kuwasaidia, wasingeweza kupindua Waafrika wenyewe tu kule. Lakini nia ya Mwalimu ilikuwa hivyo, ilikuwa kutaka kwa hata wakati Afro Shirazi kabla hawajaungana Shirazi Association na African Association, bahati Mwalimu ili happen alikuwepo Zanzibar, alikuwa na shawishi kwamba Hizbu, yani Zanzibar Nationalist Party, wakati ule ikiongozwa na kina Abdurrahman Babu, ndio iungane na African Association. Na Mwalimu alikwenda mpaka kwa Ali Muhsin Barwani nyumbani kwake kabisa kumwomba kwamba kwa nini wasiungane, na Ali Muhsin Barwani alikataa, na kwa sababu hata wakati ule kwenye Zanzibar Nationalist Party kulikuwa na mivutano, kulikuwa na wale kina Abdurrahman Babu walikuwa na ukomunisti ndani yake, kwa hiyo na wao baadaye wakafukuzwa. Kwa hiyo kulikuwa na juhudi za kutaka watu kuungana kabla hata hiyo TANU na Afro Shirazi. Kwa hiyo ndio wakaungana African Association, I mean Shirazi Association na African Association, wakaanzisha hiyo Afro Shirazi Party. Na mapinduzi ya Zanzibar ndio yalifanya muungano ukapatikana. Kwa sababu kama Ali Muhsin Barwani alishakataa kuungana na African Association kwa chama kimoja, kusingewezekana kuwepo na muungano, kwa sababu Zanzibar yenyewe ile sera ya Zanzibar ZNP ya kina Ali Muhsin ilikuwa wawe na mahusiano karibu na Arab League. Unajua Zanzibar ina historia zaidi na nchi za Kiarabu zaidi, kwa sababu ndio ilikuwa, tuseme Zanzibar ndio kama ilikuwa inaitawala Omani, kwa sababu Mfalme Said bin Said Busaidi alihamisha makao yake makuu Oman, Akaja pale Zanzibar.
Kutoka Muscat kuja Zanzibar.
Kwa hiyo Zanzibar ilitawala Oman na maeneo mengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo la muungano limekuja, lakini kama kusingekuwa na mapinduzi matukufu ya Zanzibar tusingekuwa na muungano. Kwa hiyo muungano ni pamoja, yani muungano umekuja kutokana na damu za watu waliokufa kwenye mapinduzi, waliofanikisha mapinduzi ya Zanzibar. Nasema wote waliokufa, maana yake kulikuwa na wengi pia walitoka huko kwenda kuwasaidia kule kuweza kupindua Waafrika, Watanganyika. Kwa hiyo kama kusingekuwa na mapinduzi ambayo yalisababisha watu wengi kufa na wapande zote waliopindua na waliopinduliwa, kusingekuwa na muungano. Kwa hiyo muungano huu kwanza watu wajue kwamba haukupatikana kirahisi, umepatikana kutokana na jasho la damu. Na wale wanaofikiria kwamba wanaweza kuuvunja kirahisi pia sio jambo rahisi, kwa sababu ni kama vile muungano wa Amerika. Muungano wa Amerika ulianza kwa civil war, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kulikuwa na majimbo yalikuwa yanataka Confederate na kuna wengine walikuwa wanataka federal system. Kwa hiyo walipigana sana, ni vita kubwa kabisa walipigana Marekani, na ilikuwa zaidi kwa ajili ya kuifanya Amerika iwepo leo.
Sawa sawa.
Na imekuwa na nguvu Amerika kutokana na yale majimbo kuungana. Ingekuwa nchi moja moja Amerika isingekuwa na nguvu kama hivyo. California state yake, sijui huko nani Washington state yake, sijui wapi. Kwa hiyo ungekuta kwamba hazina nguvu, lakini ule umoja umefanya wawe na nguvu. Kwa hiyo na ukiangalia dunia nzima, hata ukiangalia vita vikubwa vinavyopigana sasa hivi Ukraine, ni kwa sababu wanataka umoja, wanataka kuingia kwenye umoja wa NATO, wanataka umoja. Sasa lakini ndio umeleta kwa sababu ya security. Na sisi pia umoja wetu umefanya, umetuletea security, umetuletea usalama pia.
Sasa Kwa ukongo wako unadhani malengo ya awali ya kuunganisha nchi hizi mbili yalikuwa ni nini hasa?
Idea kama walivyokuwa wanasema wenyewe, maanake lazima utizame kutoka kwenye vichwa vyao. Kwa nini Mwalimu mara nyingi alikuwa akisema kwamba alikuwa yuko tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika ili Kenya na Uganda ziwe na tarehe moja, ziungane kwa pamoja, alafu zote ziwe nchi moja. Na yeye alikuwa tayari Mzee Kenyatta awe rais, yeye kama angeridhia, maana yake mwenyewe Mwalimu anasema kama angeridhia angeteuliwa kuwa permanent representative katika United Nations, iwe ajenda ya Afrika, kwa sababu Afrika tumetoka katika ukoloni wa kutawaliwa, lakini kukawa kumekuja kitu kinaitwa neo colonialism, yani ukoloni mambo leo, yani mnatawaliwa, mnakuwa mmepata uhuru lakini hamjaweza kuukamata ule uhuru wenu kwa maana ya kiuchumi. Kwa hiyo bado mnataka. Kwa hiyo kulikuwa na pia watu wafundishwe waelewe kwamba ukoloni bado upo, lile zimu la ukoloni bado lipo. Kwa hiyo nia hasa ilikuwa kuiunganisha Afrika yote. Lakini Mwalimu nia yake zaidi ilikuwa anataka, kwa sababu Zanzibar ni kama walivyosema hapa nani, ilikuwa ni nchi nayo pia ina Ina kiti chake Umoja wa Mataifa, ina mambo republic, ina mambo yake yote. Kwa hiyo kuweza kuacha baadhi ya mambo yake ili kuingia kwenye muungano. Na Tanganyika naye pia ilikuwa na kuna watu wakosoaji ndio kama hivyo wanasema kwamba Zanzibar wamebaki na jina lao, sisi Tanganyika. Na Mwalimu alikuwa anapinga sana, anasema Tanganyika kwani hilo jina si bora tumekuwa na jina letu Tanzania. Tanganyika nani alilileta? Tunaambiwa ukisoma zaidi kwenye chronograph ya encyclopedia ya jina letu utaona sijui Mjerumani gani, sijui huko, sijui yani jina hata halijulikani, inabidi ulitafute kweli nani. Wengine wanasema sijui Tanganyika, wala haikuwa hivyo, sio Tanganyika ilikuwa.
Sasa kwa sababu umegusia jina, twende kwenye hilo, twende kwenye jina Tanzania sasa.
Majina umegusia jina. Historia ya kulipata.
Tulilipataje jina Tanzania?
Sasa Tanzania baada ya, kwa sababu mwanzo ilikuwa jina la mwanzo ilikuwa United Republic of Tanganyika and Unguja na Pemba, kitu kama hivi, watu hawahitaji hiyo. Lakini ilikuwa hiyo Tanganyika and Unguja na Pemba. Baadaye ikaonekana bado ndefu sana, ikawa sasa Tanganyika.
Kwa hiyo ilikuwa ni mapendekezo yanatolewa sasa.
Baadaye sasa ililodumu kidogo ikawa United Republic of Tanganyika and Zanzibar.
Ya kupata jina moja.
Hilo kidogo lilikaa.
Unakumbuka watu waliokuwa wanatoa haya mapendekezo?
Sasa hiyo ilitoka kwenye gazeti Tanganyika Standard, gazeti ambalo Daily News sasa hivi. Unaona bwana kwamba natakiwa watu wa nini, ikawa kama imetangazwa hivi kama hivi watu wanavyoambiwa shindano.
Mashindano.
Na inasemekana kwamba walitoka watu wengi, lakini huyo Iqbal Dar, Muhammad Iqbal Dar ndio yeye ndio mwenyewe alisema, alikuwa anahojiwa kwamba alikamata tu baada nini, aliandika Bismillahir Rahmanir Rahim kwa sababu ndio dini ya Kiislamu, ndio kama ilikuwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu mfano wake, lakini Bismillahir Rahmanir Rahim kutokana na imani ya dini yake, alafu akaandika jina la Tanganyika, alafu akaandika Zanzibar, alafu akaweka na ile nyingine ile jina lake Iqbal, ile Iqbal ile A ile sijui na ile A. Kwa hiyo alikuwa amefanya kitu kama hivi, alafu akapata Tanzania. Lakini walioandika Tanzania pia walikuwa, inasemekana walikuwa wanne watano, lakini wengine sijui walikuwa hakujitokeza au vipi. Zamani pia mawasiliano yalikuwa sio rahisi sana. Kwa hiyo yeye alikuwa Kofile yuko Dar, alikuwa anasoma nadhani Mzumbe. Kwa hiyo ndio akapewa ile zawadi kwamba yeye ndio aliye nini. Na si muhimu sana, muhimu ni kwamba jina limepatikana na Tanzania. Nani aliligundua? Wengine wanasema alogundua jina lenyewe, alogundua bwana kumbe Muhindi, lakini Mtanzania.
Maana sisi vijana tunajua kwamba bana Tanzania ni Tan, ile imeanza Tan Tanganyika na
Zanzibar.
Zanzibar. Kwa sababu pia ndo tunafundishwa hivyo shule.
Na ndio inavyojulikana. Na ndio bora ieleke hivyo, kwa sababu hapa katikati ilileta taharuki kidogo kwamba nani huyo Iqbal na Tanzania wapi na wapi. Sasa ilikuwa kama inataka kuondosha uzalendo kwenye lile jina lenyewe. Lakini muhimu ni kwamba kama unavyosema ni Tanganyika and Zanzibar, ikawa hivyo imeunganishwa ndio ikapatikana Tanzania kama vile zilivyoungana nchi zenyewe. Na ndio nchi ambayo haikuwahi kutawaliwa. Tanzania haikuwahi kutawaliwa. Ni nchi mpya.
Nchi ambayo haijawahi kutawaliwa.
Miaka 58 sasa, Mzee Atik, nini ambacho unaona Watanzania kwa ujumla wanajivunia?
Haijawahi kutawaliwa. Kujivunia kwa umoja, unajua ni jambo zuri. Na umoja ndio unaweza kuwafanya watu wakaendelea. Dubai ingekuwa imesimama Dubai peke yake isingekuwa vile, lakini Dubai iko katika United Arab Emirates. Emirates hizi ni falme zile zimeungana, zimetengeneza nguvu moja. Na kuna wakati walikwama, hata ile Burj Dubai ilionekana kama ilitaka kwa kiuchumi ilitaka kuwayumbisha watu wa Dubai, lakini yule Maktoum akamuomba mfalme wa Abu Dhabi, ndio maana inaitwa Burj Khalifa. Khalifa manake ni ule mfalme wa Abu Dhabi ambaye anakuwa kama ndio mkuu wa wafalme wa kule. Kwa hiyo umoja ni jambo zuri. Ukiangalia United States of America, ukiangalia hata kwenye nchi ambazo ziko United, Tanzania mmoja wapo, lakini zenyewe pia zina nguvu. United Kingdom ambayo ndio sema Britain huko Uingereza, ni nchi ambazo zimeungana. UK ni nchi ambazo zimeungana. Kwa hiyo hata India ni muungano, hata Nigeria ni muungano, hata Ujerumani ni muungano. Sasa changamoto zipo, lakini muungano ni jambo zuri. Zanzibar ni kisiwa na kipo katika karibu na Tanganyika, karibu sana na Tanganyika kuliko labda unaweza kusema hata wenzetu wa Kenya. Na kiusalama kwa kuilinda bahari. Unajua bahari si kama vile unaweza ukaweka geti hapo Beria unaweka weka beria, unaweza kuvuchalinze ukakuta beria, sijui Mombo hapo ukakuta beria, lakini bahari utaweka wapi beria? Bahari kuna namna yake ya kuilinda na namna yake ya kuilinda ni kama mnajumuika pamoja. Kwa hiyo ungeweza kusikia kama kule visiwa vya Komoro kuna mtu anaitwa Kanali Seif Bakari alikamata tu akasema yeye rais, na kuna visiwa kule sijui kuna Anjuani kuna nini, akakikamata kimoja mpaka jeshi la Tanzania likaenda. Unakumbuka Seychelles wakati Albert Rene alipokuwa visiwa vya Shelisheli na Tanzania ndio ikaenda kumuokoa Albert Rene Kulikuwa na mambo haya ya wale wavamizi hawa mercenaries, wanaitwa mamluki, askari wa kukodia, watu wanakwenda wanatekwa.
Na James Marshall.
Kwa hiyo Zanzibar ingekuwa ishatekwa hata zaidi ya mara 6, na sisi huku tunge na Zanzibar na hapa ni karibu. Ushaona bwana, ukiwekwa mizinga pale tutajitafuta hapa, tutabidi wote tuchimbe mahandaki, manake vitu vikiruka pale vinatua hapa, tungekuwa katika taharuki. Lakini hata Zanzibar yenyewe wangekuwa katika taharuki, kwa sababu jeshi la ulinzi la wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio linalinda na lina nguvu, na ndio maana unaona Zanzibar kuko shwari. Ushaona bwana, hakuna uvamizi wala hakuna nini.
Nini tathmini yako kwenye kutatua changamoto ambazo zimekuwepo kwenye huu muungano ama tunaita kero za muungano? Na tulikuwa tunazungumza muda mfupi uliopita na Seleman Jafo, anasema sasa wamezishughulikia, zimebaki 7.
Bado
11 kati ya 19.
kero ni nyingi sana. Lakini kero, unajua kuna kero za watu na kuna kero kati ya serikali na serikali. Zile ambazo za serikali na serikali ndio zilifanya Aboud Jumbe akafukuzwa katika chama katika kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa mwaka 84 nadhani. Ushaona? Kwa hiyo kuna kero za watu. Kero za watu maana yake nini? Kero za watu maana yake, mfano mtu unaweza ukatoka Kenya na gari yako ukaja Tanzania na ukafanya shughuli zako na ukarudi zako Kenya. Unaweza kutoka Uganda na gari yako Mganda, lakini ni tabu kutoka Mzanzibari na gari yako kutoka Zanzibar ukaja huku. Utashughulishwa, jamani, mimi Wazanzibari na huku sisi ni ndugu. Labda ana siku hizi Bakhresa hapa kashatuletea meli ile inapakia mpaka gari ndani na nini, gari yako unaweza ukapanda kama hiyo sema ferry boat.
Boti zile.
Unaona bwana, au unatoka tu na familia yako, kuna ndugu zako huko Tanga au una ndugu zako huko Ifakara au wapi, mnateremka na gari yenu hapa na namba zenu za Zanzibar, mnakwenda mpaka huko, mnafanya shughuli zenu, mkimaliza mnarudi.
Mnarudi.
Lakini inakuwa ni tabu hata ukinunua kitelevision tu kimoja. Zanzibar imehappen kwamba wana taarifa tofauti kidogo za ushuru. Vitu vyao kidogo vinakuwa vina unafuu na watu wanapenda kutembea Zanzibar.
Gharama yake inakuwa ndogo.
Ni kisiwa cha marashi ya karafuu, ni kisiwa cha utalii.
Wakifika kule wananunua vitu na nini na nini.
Wananunua, wanafanya shopping bwana, vitu rahisi vizuri na nini, lakini lo lo lo, lo, msiba mkubwa ukifika hapa bandarini unaweza ukaviacha vitu hapo hapo.
Kuvusha sasa.
Sasa TV kimoja, kiredio ama kibaskeli cha mtoto au nini, hii ni vitu ambavyo vinawakera watu, watu wanakereka
Unapeleka nyumbani tu.
Na
ambao ni watu wengi. Sasa mnaweza mkasema mna mambo yenu makubwa, sijui labda ambayo ndio maana ya muungano.
kumbe kuna jambo mambo madogo madogo hamna nini.
Mnaweza kusema kwamba labda sijui Zanzibar haijalipa bili ya umeme, kuna wakati fulani nani akasema tutatumia vibatari, Ali Mohamed Shein TANESCO amesema tutakata, maana yake mnadaiwa hela nyingi, mfano wake. Lakini sasa hivi wanapata umeme. Zamani umeme Zanzibar ilikuwa ni generator tu, hata viwanda vitakaje? Lakini umewekwa chini ya bahari, umefika. Na Pemba nao nadhani pia ushapelekwa. Kwa hiyo unaona ni vitu, kuna faida nyingi za muungano, lakini sio kuna kero za watu, na hizo kero za watu ndizo zinatakiwa zitizamwe zaidi, na ni kero ndogo ndogo sana. Lakini wewe fikiri mtu ki TV tena, wakati mwingine mtu akienda kule kafanya kazi, anarudi na vitu vyake, anaambiwa vilipie ushuru, mpaka kuweza kuestablish kwamba hivyo vitu ni vyake au
Au mtu mwingine ni anakaa Dar es Salaam, labda anafanya kazi Zanzibar, kuna wakati anaamua sasa ngoja niende nyumbani, au anahama sasa, anatoka Zanzibar anasema ngoja nihamie sasa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuhamisha vile vitu sasa inakuwa changamoto.
Mtihani.
Kwa hiyo mimi nadhani watafute wenyewe, wanasema oh, kwa sababu kwa mfano kama gari likilipiwa ushuru kule Zanzibar, likishalipiwa ushuru kule Zanzibar, ushuru wa kule unakuwa Zanzibar ni mdogo, kwa hiyo likifika huku latakiwa liwekewe utaratibu. Unajua kuna vitu vingine ndio gharama, unajua kila kitu kina gharama zake, umoja una gharama zake. Kama mtu ijulikana tu ile namba ya Zanzibar, mtu kapeleka hivi, kweli Tanganyika yote inaweza ikawa watu wote wakapeleka magari yao Zanzibar? Itaonekana tu kwamba mtu kapeleka gari lake Zanzibar, akapata unafuu fulani, basi mfano wake.
Ndio.
Lakini sasa kero hizo ni nyingi na ni ndogo ndogo na ni ndogo, lakini si ndogo, zinawakera watu. Mfano Zanzibar kisiwa kidogo kina tatizo la mchanga.
Ndio.
Mchanga Zanzibar shida sana, kwa sababu kisiwa chenyewe ni koro, ni kama vile matumbawe. Sasa wanachimba chimba watakizamisha kile kisiwa. Sasa huku michanga ya kumwaga, Lakini kuutoa mchanga huku kupeleka kule Zanzibar ni shida sana. Wakati mwingine watu wanafanya kama magendo kupakia tu kwenye majahazi na nini. Sasa nchi zimeungana hivi, Nyerere si aliunganisha na Karume, si walichanganya ule mchanga? Sasa ule mchanga si ndio maana yake nchi zimeungana zimekuwa mchanga mmoja. Sasa kwa nini leo iweje mchanga wa kujengea nyumba uwe na shida kweli kutoka Tanganyika, yani kutoka bara huko kwenda kule visiwani? Kwa hiyo unaweza kukuta kuna kero sasa, na kule watu wanataka kujenga nyumba nzuri, wakae kwenye nyumba nzuri. Wanajengaje nyumba nzuri? Gharama za ujenzi zimekuwa kubwa sana eti tu kwa sababu ya mchanga. Na huku mchanga huko wa kumwaga. Kwa nini usifanye utaratibu wa kwamba tumeungana nchi moja? Si Nyerere na Karume walichanganya ule mchanga, walichukuliwa mchanga huko Vikokotoni sijui wapi, na wengine wakachukuliwa huko Dodoma wapi, ukachanganywa kwenye chungu kimoja.
Ndio.
Sasa inakuwaje mchanga wa huku unashindwa kwenda kule? Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo vinawakera sana watu, mpaka watu wanasema muungano una faida gani? Unapokuja watu wanaposema muungano una faida gani, kwa sababu kuna kero nyingi ambazo zinawakera watu. Watu mtu mmoja mmoja. Mtu kanunua kiredio chake Zanzibar, watu wanakwenda shopping. Si mmeipa Zanzibar kama vile Monaco? Kule China kuna sehemu ilikuwa inatawaliwa na Wareno inaitwa Monaco. Ndio watu wanakwenda kufanya shopping kule. Kuna Hong Kong pale. Watu wanakwenda sababu Hong Kong ilikuwa ni koloni la Uingereza. Kwa hiyo wanasema zamani vidudu viko vingi pale. Watu wakitoka mainland China wakaenda pale wananunua vitu kidogo. Haiwezi kuwa vitu hivyo vya kufanya watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli wasimamizi wetu serikali lazima ikae iangalie kuondosha zile kero ambazo watu, muungano ni wa watu, na hizo faida ndogo ndogo zinatokana na watu.
Watu waone kwamba kweli tunafaidika.
Watu waone wana faida na muungano unatupa furaha. Sasa kama muungano hauleti furaha ndo
Na tumemsikia hapo Seleman Jafo akisema bado wanaendelea na hiyo kazi ya kuzishughulikia.
Kutatua.
wanachelewa sana, wanawapa faida wale watu ambao wanapinga muungano.
Kwa hiyo pengine tuwape muda tuone, kwa sababu wenyewe viongozi hawa wanaahidi kwamba watatekeleza.
Kuna yule mchungaji mmoja alisema, anasema ndoa uvumilivu, alikuwa anasema nani kasema ndoa uvumilivu? Uvumilivu ni jela tu. Ndoa haitaki. Sasa hizi ni ndoa za nchi mbili. Sasa tuvumiliane vipi? Ushaona? Ni nchi mbili zimeoana.
Uvumilivu ni muhimu kwa sababu mambo hayo pia yanahitaji muda, na unajua kumekuwa na kero kama 29 hivi ambazo zimekuwa kadiri muda unavyozidi kwenda nyingine zinafanyiwa
Na tano.
Hizo good luck hizo Hilda, hizo ni kero ambazo naweza kusema za serikali kwa serikali.
ufumbuzi na mambo yanakaa sawa sawa.
Kero ambazo wanasema umoja wa mabalozi mbona hawa tumeungana mambo ya nchi za nje, mabalozi mbona wanatoka Tanganyika tu, mabalozi wanatoka bara tu. Tunataka na sisi Zanzibar tupate mabalozi. Hizo za serikali za watu, za waheshimiwa hizo. Tunazungumza kero za watu hawa, watu wa kawaida, wananchi.
Ndio, ni kweli.
Ndio hizo kweli zipo unazozisema na wanajitahidi kweli kuzita, lakini za watu wanazitizama kwa sababu muungano ni wa watu na lazima muungano uwe na faida, watu wafaidike, wafurahie yale matunda ya muungano. Na matunda ya muungano pamoja na kuwa vitu rahisi Zanzibar watu wanunua waje navyo huku katika hivyo vizawadi zawadi na nini. Sio unanunua mavitu ya biashara utaharibu biashara. TRA haiwezi kukubali kwa sababu tunataka kukusanya kodi ili serikali iendelee.
Ni kweli.
Lakini umekwenda mwenyewe umeona viatu vyako vizuri, umeona umenunua, na kwa sababu Zanzibar kwa sababu mlishawapa privilege Zanzibar wawe na tarifu yao ili waweze kuweka kodi nafuu. Lakini basi na watu wanaotoka huku mmenunua kama hivi. Mimi muungano leo nimevaa jumba langu hili. Jumba leo nimelivaa muungano. Nafurahia muungano. Nimeenda kulinunua Unguja, nafika hapa naambiwa mzee wacha jumba hapo. Toa sijui kiasi kadhaa. Sasa hiyo inakuwa ni shida nyingine. Kwa
Lipia jumba ushuru.
Naam, naam. Naam.
hiyo kero zipo na lakini lazima viongozi wetu wazijue kwanza, wazifanyie utafiti kwanza. Hizi kero zinaweza zikaathiri hivi kweli jamani, TV moja au mbili tatu, 10% ya watu hivi zinaweza zikatoka TV ngapi kama watu moja moja watanunua? Zina impact gani? Unaweza kukuta hamna impact yoyote, ni zaidi itawapa watu furaha tu. Mshaona? Na vitu vidogo vidogo. Na kwa kweli Zanzibar hata ukienda madukani ukitembea unaweza ukadhani uko Dubai. Mavitu yalivyojaa jaa na vitu hivi ni zawadi tu, perfume nini nini, unajua ni vitu vya kawaida.
Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani wakubwa wetu waangalie kero za muungano zinazowagusa watu wengi,
Nagusa moja kwa moja wananchi.
Moja kwa moja wananchi.
umma, moja kwa moja.
Naam, naam, naam. Pamoja na hayo tumejadili mengi. Muungano huu pia faida zake hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na uligusia mataifa mbalimbali ambayo umeungana na faida zake. Nini ambacho unaona hasa katika kujifunza kwetu, vijana tunakuwa kila siku, watoto wanakuwa nao, katika kufahamu pia umuhimu wa kudumisha huu muungano?
Kudumisha muungano ni kwanza hilo ni jambo ambalo natakiwa liangaliwe kwa mapana yake na kwa lengo kwamba muungano ni kitu cha kudumu. Amerika Wameweka katika katiba kabisa kwamba mtu yoyote kwa namna yoyote kwa njia yoyote atakayeweza kufanya jambo lolote la kutaka kuhatarisha muungano, huyo ni mhaini na adhabu yake ni kifo. United States of America. Wameiweka kabisa kwenye katiba yao. Sisi hapa mbana, ndio maana unakuta wengine tunataka tena kujadili katiba, tunataka serikali tatu. Nia ni kutaka kuvunja tu muungano, hamna asiyejua. Nia ni kutaka kuvunja muungano, hakuna namna yoyote ya kutaka kuimarisha huu muungano. Na shida hiyo inakuja kwamba hata zimeingia kwenye siasa. Muungano umekuwa kama vile wa chama cha TANU na Afro Shirazi ambapo ndio CCM sasa hivi, na inaonekana tabu kwamba hata wakati ule Kafu Maalim Seif atavunja muungano. Kwa hiyo hata huku akija mfano Chadema watavunja muungano. Yaani kumekuwa na hofu kiasi ya sasa Tanzania itatawaliwa na CCM miaka yote, miaka 200, miaka 300, miaka 400 ijayo. Tuzungumzie miaka 50 tu ijayo, generation nyingine tu. Unadhani watakuwa wanajua mambo ya CCM tena? Ikiwa hata CCM mwenyewe historia yake yenyewe haijaandikwa sawa sawa. Wengine wanasema sijui kulikuwa na mtu anaitwa Abdul Sykes, kuna wengine sijui kuna nani kina Bibi Titi wamepotezwa katika historia wajulikana. Hiyo historia yenyewe pia ya uhuru wetu bado haiko wazi sawa sawa. Tunafichana fichana. Sasa wewe muungano huu unakuwa na hofu kwamba nimesikia Shaka anazungumza mwenezi wa CCM kwamba kwa hali yoyote muungano huu ni wa serikali mbili na hautabadilishika kwa hali yoyote. Na sasa imewekwa namna ambayo ya kuulinda huu muungano hata vyama vingine vikiingia kutawala. Kule Ujerumani ni muungano. Ujerumani hii tunaiona no kansela huyu Kohl, muungano wa Scholz.
Olaf Scholz.
Ni nani ni wana taasisi maalum, yani constitutional court, judiciary system, wana constitutional judiciary kama ile alikuwa na hapa ipo lakini haitumiki, haijawekwa zaidi kikatiba, kwamba kama kutakuwa na kero, kwa mfano kama hivi mtu anasema TV yake mimi, anakwenda jamani, anashtaki, inatizamwa, inatolewa uamuzi, inatizamwa namna gani ifanyikane. Kwa hiyo kunakuwa yani muungano unakuwa kuna namna ambazo za kutatua za kisheria zile changamoto zenyewe za muungano. Na tunaweza tukasema India pia ni muungano, ushaona bwana. Kwa hiyo tuangalie wenzetu wanaweza wanafanyaje katika, lakini mpaka sasa hivi muungano unaonekana ni kama vile wa CCM, na CCM itaendelea kushika madaraka kwa ajili ya kuulinda na kuuhami huu muungano. Lakini siku moja Watanzania, Watanganyika wanaweza wakakasirika muungano, au Wazanzibar wakakasirikia muungano, wakaona ni kero tupu, ukavunjika bila sababu yoyote ya maana, kwa sababu haujajengewa mfumo maalum wa kuweza kufanya
Huo mfumo maalum unaozungumzia ni mfumo gani ambao ungependa ujengewe, Mzee Atiki?
kikatiba. Kikatiba kabisa.
Lakini katiba iko inaeleza wazi kwamba Tanzania ni nchi.
Kumekuwa na usiri katika huu muungano, kwa sababu hata ile wanasema ile Articles of Union zenyewe ziko wapi? Kuna wakati bungeni walizungumza sana, wakasema sijui ikapelekwa, wengine walipelekwa wakasema hiyo sio, wakasema kwa Kiswahili cha mjini wakasema fafa hiyo fake.
Sawa sawa. Tusikili, naam.
Kwa hiyo sio sawa sawa, inatakiwa vitu kwanza vikae wazi. Unajua vitu vikae wazi, huu muungano wenyewe uwe wazi na ndio watu utaendelea. Lakini katika hali kama hii utakuwa ni muungano wa kulazimishana
Sawa sawa. Mzee Atiki, ulizungumza hapo kwamba sasa ili muungano huu uweze kutengamaa lazima kuwepo na misingi ili akija kiongozi mwingine yoyote basi wa chama chochote basi mambo kuwe hakuna hofu ya kuvunjika muungano.
wa chama chochote, kwa hakuna hofu ya kuvunjika muungano.
Na uligusia misingi hii iwepo kikatiba.
Ndio
Unadhani katiba iliyopo hivi sasa inakosa nini ambayo inazua huu wasiwasi unaosema wa kwamba bana pengine labda akija mtu fulani muungano unaweza kuvunjika?
yako wazi, yako wazi. Mengine yamejaribu kurekebishwa. Kwa mfano kama hiyo ya kupata misaada. Sasa hivi Zanzibar wanaweza kwenda kuomba misaada nje bila ya kupitia kupata ruhusa ya huku. Wawekezaji wanaweza kwenda kuangalia Zanzibar, wakaongea na serikali ya Mapinduzi, wakaona tunaweza tukafanya jambo hili na mambo yakawa. Zamani ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo wanayatatua, lakini kuna mambo ya msingi ambayo bado hayajawekwa wazi katika mambo ya muungano. Kwanza kabisa, wa upande wa Zanzibar wanasema kwamba ile utaratibu wa kuweza kuupata muungano ulikuwa haukufuatwa. Wanavyosema kwamba ilikuwa Baraza la Mapinduzi liridhie kule Zanzibar, lakini inaonekana kama ni Mzee Karume na Mzee Nyerere waliinua jahazi Wakaanua Tanga wanasema. Sasa
Lakini hayo ni maoni ya baadhi ya watu, sio?
Maoni na sio baadhi ya watu, ni baadhi ya wanasiasa kabisa na vyama vya siasa na hasa kule Zanzibar wanasema hivyo kwa sababu hata wanavyosema kwamba muungano ulikuwa kwanza una mambo manne tu. Una mambo ya nje, una mambo ya ndani, una ulinzi na una fedha. Na Zanzibar ilikuwa na asilimia 11 katika East African Monetary Board, bodi ya fedha ya Afrika Mashariki. Ilikuwa na tangu wakati huo Zanzibar hawajapata mgao wao, wanadai mabilioni ya fedha. Na huku Wanatanganyika wakiwa wanasema na sisi tumewasaidia hiki, tumewasaidia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaleta mivuta. Unajua hata Aboud Jumbe wakati anataka mambo ya serikali tatu, baada ya kuona yale ambayo yalikuwa yameazimiwa katika muungano wa serikali mbili, sio jambo rahisi makamu wa rais kufukuzwa.
Lakini hayo unayozungumza Mzee Atiki, hayo unayozungumza Mzee Atiki ni mitazamo, ni mitazamo ya watu.
Unaona, ngoja nikwambie, sio mtizamo.
Lakini swali langu mimi ni kwamba kwenye katiba sasa.
Aboud Jumbe Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar. Na katiba hiyo ipo. Alikuwa na alijitahidi kweli Zanzibar. Kwa sababu Zanzibar mwanzo pia yenyewe ilikuwa na mivutano vutano, haikuwa na baraza la wawakilishi. Zanzibar ilikuwa ni baraza la mapinduzi tu. Hakukuwa na mbunge au wale wa baraza la mapinduzi ndio walikuwa wanakuja kuwa wabunge huko. Kwa hiyo ilikuwa hakuna watu kupiga kura kule Zanzibar. Kulikuwa hakuna ile baraza la wawakilishi. Walikuwa hawajatengeneza hata ile bendera yao ambayo sasa hivi ndio wanasema kuna bendera ya Zanzibar ambayo unaiona katika bendera ya muungano, ile kibendera cha Zanzibar. Kulikuwa na mambo ambayo walikuwa hawana. Lakini bado Aboud Jumbe pamoja na kuanzisha baraza la wawakilishi na kufanya mambo hayo, kuifanya Zanzibar zile taasisi zianze kufanya kazi, lakini bado alikuwa anaona kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanamkwaza, na ndio hiyo mambo unajua ile waraka ukafanya ukamatwe, akafukuzwa. Akafukuzwa chama, akafukuzwa na serikali, akanyang'anywa na urais na kila kitu. Sasa usioni kama huu moto uko chini upo. Kwa hiyo ni lazima itolewe kwanza, iwekwe vitu. Kuna wakati hapa bungeni walihoji tunataka Articles of Union tuione. Kuna wengine wanaikosoa wanasema Roland Brown ndio wakati ule alikuwa Roland Brown ndio alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanganyika wakati huo, ndio alitayarisha huo hiyo Articles of Union. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba bado kuna mambo mengi ambayo hayajawekwa vizuri. Unajua muungano, mnasema sasa tunaungana katika mambo haya, tufanye hivi. Ndio maana huko Tanganyika wanasema sasa sisi tumepoteza nini sovereignty yetu. Zanzibar wamebaki nayo. Hakuna tena, sisi Watanganyika hatupo. Na hatuna mambo fulani fulani hatujiamulii, Wazanzibari ndio wanatuamulia. Sasa unaona hata huku pia, hata huku Tanganyika usione watu wamekaa kimya tu, lakini pia kuna watu wana madukuduku yao na tunapata kuyaona pia kwa kutumia
Kwa unapendekeza uwepo mjadala wa wazi kuhusiana na hilo.
wawazi, turekebishe, tuanze vizuri kwamba hata siku ikitokezea bahati mbaya huku tumeamua kwamba bwana tunabadilisha chama sasa, tunahapa chama kingine.
Ndio.
Unaona bwana, kwa hiyo wasiwe na hofu kwamba muungano utavunjika.
Mambo ya baki. Kabisa kabisa Mzee Atiki, na ndio maana
Kwa sababu ukivunjika muungano Mwalimu Alfani hatokaa Mwanza kule. Itakuwa mshike mshike ujue. Ushaona?
Haya bwana.
Mimi mwenyewe sina, mimi sio mzaliwa wa Zanzibar wala sio raia wa Zanzibar,
Na tuombee inshallah
Na
sio raia wa Zanzibar.
muungano huu
Lakini mimi
uweze kudumu.
uendelee kudumu.
nikienda huko vijijini naambiwa Mzanzibari, hata hapa hapa mjini naambiwa Mzanzibari.
Na hapo kwenye mijadala ya wazi, na ndio maana kuna kongamano kule Dodoma.
Na mimi nimezaliwa Manzese.
Wakiwa kwanza kuna kitabu maalum ambacho kimeandikwa na wazee wakongwe hawa wa nchi kusimulia na kueleza pia mustakabali wa muungano, lakini pia kutakuwa na mijadala ambayo inaendelea kuhusiana na hili.
Kusimulia baadhi ambayo alikuwa pia.
Lakini kubwa kabisa ni kwamba leo ni miaka 58 ambayo tunaikumbuka tangu kuzaliwa kwa Tanzania. Tulikuwa hapa na wachambuzi wakijaribu kuyaangalia yale ambayo yapo kwenye muungano. Mzee Abdul Karim Atik, mchambuzi wa masuala ya siasa na historia, tulikuwa naye hapa.